Na moja kwa moja basi kwenye Pitapita za kwangu kwa kiduchu tu pale, mpendo msikilizaji, nikafika katika maeneo kadha wa kadha kwa kiduchu tu. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Naam, kwenye Pitapita za kwangu hii leo basi nikafika katika eneo la Chaani kule Masinga. Chaani Masinga, semekana kwamba kuna mlevi aliyezoea kurushia watu cheche za matusi, alikiona alipoangushiwa kichapo na mama mboga. Hey, mama mboga usicheze naye. Jamaa alitoka klabuni na kuanza kuvuruga mama huyo alipokataa kumkopesha nyanya, sukuma na kitunguu. Akaropokwa akimrushia mwanadada huyo matusi. Kumbe siku yake ilikuwa imewadia, kwani mama mboga alimgeukia akamtwanga makofi mateke na makonde mbele ya watu. He, akamwambia, dume suruali wewe, unakopa mboga kwa lazima ile hali umetoka kwa baa kunywa pombe wewe, una mazoea mabaya. Mama yani una pesa ya kununua pombe kunywa, lakini pesa ya kununulia familia chakula hata mboga hauna. Hey, tabia gani? Mama alimshughulikia, sijui laliwe funzo kwa watu wenye tabia kama hiyo. Ilifanyika wapi? Kule Chaani kule Masinga. Ah, semi kitu. Nikatoka kule basi nikasema wacha nivuke kidogo, nikaenda eneo la wapi? Nikafika Thika mjini, ambapo basi hapa Thika mjini kuna barobaro mmoja wa hapa alimtema mpenzi wake ambaye ni alikuwa anapanga kuoana, akidai wakwe zake watarajiwa wanamfilisi kwa kumtegemea kila mara. Yaani alidai kila mwisho wa mwezi wakwe na wademu huyo humlilia awatumie pesa. Yaani hujaoa, ni mahali unalipa ama every end month, ama ni kazi wameajiriwa, wamekuajiri unawalipa, sijui. Yanafanyika Thika mjini. Kwa hivyo jamaa akasema, huyu mwanadada, dada hii nakupenda lakini kaa kando, sikutaki tena. Kisa na maana wakwe zenu. Na akaenda akabadilisha mpaka laini ya simu. Mteja wa nambari hapatikani kwa sasa. Yalifanyika akiwa utadu. Na nikasema wacha nimalizane na haya huku kati mwa Kenya huku. Nikavuka mpaka kule pwani mwa Kenya. Na kule pwani mwa Kenya nikaanza kule Kiembeni Mombasa. Kiembeni Mombasa, mwanadada aliyeenda kutafuta huduma za mganga ili apate mwanaume wa kumuoa aliamua kutubu na kuokoka baada ya kushindwa kutimiza masharti ya mganga huyo. Kipusa alidai kwamba aliambiwa aende akalete vifaa, vitu ambavyo vingine ni za PG. Naam, aende akalete na yani mambo ya ajabu ajabu ili aweze kushuka. Unajua mganga anaweza kwambia enda lete yule mayai ambaye si wa jogoo. Sasa utajuaje? Lete kuku ambaye ni mwekundu, kuku mwekundu, red. Okay. Kwa hivyo akaambiwa, akasema, wacha nirudie Mungu wangu. Tafadhali achana na mambo ya mganga. Mgeukie tu Mungu mwanzo mwanzo, maana mganga atakupa masharti ambayo utatimiza, ndiposa basi akule pesa yako tu bure. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.